47 tangia hayati Abeid Amani Karume, na yeye vile vile atuweke duniani. Lakini viongozi wetu hawa wawili, waasisi wa taifa hili la Tanzania, ni viongozi ambao walikuwa na hofu ya Mungu, wenye upendo na wananchi wao wa Tanzania, wenye kujali maendeleo ya Tanzania. Lakini leo hii hatunao tena viongozi hawa katika shughuli zetu zote za kiuchumi, kijamii, kisiasa wala kiutamaduni. Lakini tuelewe kwamba bado na saa zao, falsafa zao, wasia wao utabaki kuwa dira kulijenga taifa letu la Tanzania. Tanzania hoye! Lakini ndugu zangu, tuelewe kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru zilianza kukimbizwa rasmi mnamo mwaka 1964 baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yalipelekea muungano wa Tanganyika na Zanzibar na hatimaye kuzaliwa taifa huru la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania hoye! Lakini ndugu zangu, tuelewe kwamba kila mwaka mbio za Mwenge wa Uhuru zinapokimbizwa katika taifa letu la Tanzania huambatana na ujumbe mahususi ambao umekusudiwa kwa ajili ya mahitaji ya taifa na mahitaji ya kimataifa kwa ujumla. Hivyo mwaka huu 2019 mbio za Mwenge wa Uhuru zimeambatana na ujumbe unaohusiana na maendeleo ya sekta ya maji pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Tanzania hoye! Lakini ndugu zangu, ni sambamba na kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2019 bado zitaendelea kukuhamasisha juu mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kataa rushwa, jenga Tanzania. Mapambano dhidi ya VVU ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo pima, jitambue, ishi. Mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo tuijenge jamii yetu, tujenge utu wetu na tujenge maisha yetu bila matumizi ya dawa za kulevya. Lakini vile vile mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo mimi nipo tayari kutokomeza malaria, wewe je? Ndugu zanguni, kwa upande wa maendeleo ya sekta maji, kama tunavyoelewa kwamba maji rasilimali muhimu sana katika maisha ya viumbe hai, wakiwemo binadamu, wanyama, mimea, lakini vile vile ni rasilimali muhimu katika shughuli za kiuchumi, hususan katika viwanda. Hivyo ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha rasilimali hii ya maji anaitunza pamoja na vyanzo vyake ili izidi kuwa endelevu katika taifa letu la Tanzania. Kama tunavyoelewa kwamba serikali yetu ya awamu ya tano inaongozwa na kiongozi wetu mahiri, rais wetu Mtanzania mwenye hofu ya Mungu, mpenda maendeleo ya Tanzania, sio mwingine Dr. John Joseph Pombe Magufuli, pamoja na serikali ya awamu ya saba mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein. Viongozi hawa wawili wameshirikiana kwa dhati kuhakikisha wananchi wao wanapata maji safi na salama kwa asilimia 85 kwa upande wa vijijini na asilimia 95 kwa upande wa mijini. Lakini ndugu zanguni, viongozi hawa wameshirikiana kwa pamoja kutenga fedha kitanzania takriban trilioni 1 bilioni 989 milioni 553 laki 592 elfu 677.90 ili kuhakikisha wanaendeleza kuondosha kero ya maji kwa wananchi wao wa Tanzania. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Nani kama Dr. Shein? Hivyo ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha tunaunga mkono viongozi hawa waendelee kuijenga Tanzania kuwa maendeleo ya juu kabisa na kufika katika hatima ya uchumi wa kati wa kimaendeleo. Lakini ndugu zangu, ni sambamba na hayo, licha ya kwamba serikali imefanikiwa kwa hali ya juu kuhakikisha wananchi wake wanapata maji safi na salama mijini na vijijini, lakini bado zipo changamoto mbalimbali ambazo kwamba tunakabiliana nazo. Miongoni mwa changamoto hizo, moja ni baadhi ya miradi kutokuwa endelevu na kutoa huduma kwa muda mchache. Lakini la pili ni baadhi ya wakandarasi ambao kwamba wanashindwa kutoa taarifa za kina kuhusiana na miradi ya kimaendeleo. Lakini jambo la tatu Ni matumizi mabaya ya fedha ya serikali. Ndugu zangu, hizi ni changamoto kubwa ambazo serikali zetu wameambatana nazo katika kuhakikisha kuitatua kero ya maji katika taifa letu la Tanzania. Lakini kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2019 zitakutaka ndugu mwananchi kufanya mambo yafuatayo ili kuiendelea kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la kwanza, ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha tunaacha kufanya shughuli za kimaendeleo ambazo sio kuendelevu karibu na vyanzo vya maji. Mfano wake ni kukata miti ovyo, kulima karibu na vyanzo vya maji, lakini pia vile vile kuosha majosho ambayo yapo karibu na vyanzo vya maji. Tukifanya hivyo, tukiacha hayo, tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kuipenda Tanzania kimaendeleo, na hatimaye rasilimali ya maji itazidi kuwa endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini ndugu zangu, tuelewe kwamba mwaka huu 2019 taifa letu linaingia katika mfumo wa haki na kidemokrasia ambayo inatambulikana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Sio swala jingine, ni kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zanguni, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2019 zitakutaka kila mmoja kuhakikisha ifikapo tarehe 24 mwezi wa 11 tuache kila tulicho nacho, tuende tukachague viongozi ambao ni wenye hofu ya Mungu, viongozi wazalendo, viongozi ambao watakuwa kukuletea maendeleo katika vitongoji vyako, katika vijiji vyako na katika halmashauri kuu yako. Ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha kuhudhuria katika mikutano ya hadhara, kusikiliza sera za kiongozi, majigambo ya kiongozi na saa za kiongozi, baadaye urudi ufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi kumchagua kiongozi mpenda maendeleo. Lakini ndugu zangu wananchi, mbio za Mwenge huu ziendelee kukwasa kuacha kumchagua kiongozi mpenda rushwa. Ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha tunamkataa kiongozi mpenda rushwa mbele ya hadhara, kwani kiongozi huyu leo atakununua wewe kwa shilingi 10,000, atakupa wewe kiroba cha mchele, atakupa kiroba cha mahindi, lakini kesho na kesho kutwa atashindwa kutatulia kero zako na atashindwa kujiuliza. Hivyo ni wajibu wetu kila mmoja kuchukua fursa adhimu kumchagua kiongozi aliyekuwa ni mwadilifu, mpenda maendeleo ya Tanzania. Tanzania bila rushwa inawezekana. Tanzania hoi! Lakini ndugu zangu, ni sambamba na hayo, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2019 zitaendelea kuhamasisha mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kataa rushwa, jenga Tanzania. Kama tunavyoelewa kwamba rushwa ni adui wa haki katika taifa letu, hivyo ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha anakataa rushwa kwa niaba ya kuhakikisha tunaendeleza Tanzania kuwa na maendeleo ya hali ya juu. Hii imeonekana kwamba viongozi wetu mahiri Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na Dr. Ali Mohamed Shein wamefanya marekebisho ya sheria mwaka 1984 kupitia sheria namba 3 ya mwaka 2016 kwa kuongeza wigo mpana wa adhabu kwa yoyote yule ambaye kwamba atakamatwa anatoa au kuchukua rushwa, adhabu yake ni kifungo cha miaka 20 mpaka 30 jela. Lakini si hayo tu, vile vile kwa kuanzisha mahakama ya uhujumu uchumi ambayo hii almaarufu naita mahakama mafisadi. Mahakama hii imefanya kazi kubwa na ni wajibu wetu lazima tuiunge mkono, kwani mpaka muda huu kesi zipatazo 1340 zimeshafikishwa mahakamani na takriban watuhumiwa 685 na wao tayari wako magerezani watumikia hukumu zao. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2019 zinakutaka utakafanya kufanya mambo yafuatayo ili kuhakikisha kujenga Tanzania bila rushwa. Moja, kusema hapana kila mmoja katika nafsi yake kutoa au kuchukua rushwa. Lakini jambo la pili, kuhakikisha tunakuwa mstari wa mbele kuona kutoa ushahidi mahakamani pale ambapo kwamba utakuwa unahitajika kwenda kutoa ushahidi. Ukifanya hivyo utakuwa ni miongoni mwenye kuipenda Tanzania bila rushwa na utakuwa ni miongoni mwenye kuwa hofu ya Mungu na kuipenda Tanzania kwa niaba ya kimaendeleo kwa ujumla. Lakini sambamba na hayo, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zinaelekea kwa mashikio mapambano dhidi ya VVU UKIMWI chini ya kauli mbiu isemayo pima, jitambue, ishi. Kama tunavyoelewa kwamba maradhi ya VVU UKIMWI imekuwa ni janga hatari katika taifa letu. Asilimia za kitaifa zinaonyesha takwimu ni asilimia 4.7 taifa letu limeathirika na maambukizi ya VVU UKIMWI. Lakini mpaka muda huu tunaongea watu wapatao milioni 1,400,000 hawa wanaishi na virusi vya UKIMWI. Lakini sambamba na hayo, Kila mwaka watu wapatao 81,000 hawa wanaambukizwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndugu zangu, ni janga kubwa la hatari kabisa. Ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha kufanya mambo yafuatayo: kupima na kuweza kujitambua afya zetu. Ikiwa ndugu yangu umepima na umeathirika, usikate tamaa. Hakikisha unajiunga katika vituo vyetu vya afya. Wataalamu wetu wa kutosha watakupa ushauri na saha, na hatimaye utapata dawa ambazo hizi zinajulikana kwa jina la ARV, ambazo zinafanya kazi kubwa ya kufubaza virusi vya ukimwi, na hatimaye utaishi ukiwa na afya njema na matumaini kabisa kuijenga Tanzania kimaendeleo. Lakini vile vile